Leo umefanya maandamano jijini Mombasa kama njia mojawapo ya kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao. Maandamano ya leo yalijiri siku moja baada ya mkutano baina ya serikali na muungano huo kutibuka kwa mara ya pili Jumatano. Hebu sasa tuvuke moja kwa moja hadi katika eneo hilo tupate kusikia ni yepi yanajiri.
Kitu cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath. First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders? We have court orders in Mombasa to this governor. We have court orders in Kirinyaga to herself, that is to reinstate all doctors ambao kwamba aliwafuta. Kwa nini hataki kuwaregesha? Is she above the law? No. Kwa nini anatutishia sisi? Sisi hatuwezi kurudi kuwasikiliza wao. If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands. They need to heed them all. And we are not going. Kitu cha kwanza, wao wenyewe magavana, they have taken an oath.
Na madaktari.